Mama amefika.
Mama ameingia.
Wanga mwenyewe.
Mama. Mama.
Eh.
Kule kuremba.
Karibu.
Mama Gladys namuone yako tu kwa
Karibu, karibu. Fungua barabara twende. Twende, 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 twende. Fungua barabara twende.
Fungua njia.
Kuja.
So this is where we will bury. We are burying. Yes. So the home is upside down. We are trying to repair it. Yeah. Yes. No. That's traditional. She has to walk with us then pray. Then we'll come.
We will follow your direction.
Yes, these activities, they can help you. They can stay. Nini? Unajua nyumba ni kidogo. Nyumba ni kidogo.
Tulielewana?
Tulielewana? Tulielewana. Haya, hebu mnipee nafasi tu kidogo. Mzee Indaza amefika? Yes. In this community and that one. Haya. Mchungaji, that's our pastor.
Asante. Karibuni sana waheshimiwa wetu kuja kuomboleza na sisi. Wacha tuamini tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupatia. Tumekusanyika ndani ya mji kwa ajili ya maombolezo. Na kushukuru Bwana majeshi kwa sababu waheshimiwa wetu ambao umewaleta Bwana. Nikushukuru kwa sababu ya neema ya usafiri ambao umewapatia. Wamefika kuja kuomboleza pamoja nasi, naomba ya kwamba Mwokozi endelea kuwabariki, watende mema kwa maana wewe ni Bwana. Wanapokaa ndani ya nyumba hii, baraka zako zikae pamoja nao. Asante Mfalme, tenda mema, jina lako liinuliwe. Mbunge wetu wa Lugari namuombea. Asante Mfalme kwa gavana wetu wa Homa Bay namuombea. Seneta wetu wa Vihiga namuombea. Pamoja na wengine wote ambao wameandamana pamoja nao, Mfalme wa ajabu, endelea kuwatenda mema. Mji baraka zako zikae ndani. Tunapoomboleza, Roho Mtakatifu kuwe pamoja nasi. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen.
Haya, kwa haki tuketi. Asante. Kwa sababu ya muda tutaenda haraka. Nitaleta huyu mama. Huyu ni mke wa Roger Cyrus. So she take us through the introduction ya familia ya wale wako hapa, alafu nitaleta wazee mwajue.
Alafu niko na members wa kamati ile tunafanya kazi hapa ya Magharibi, ndio tutakuja kwa wewe.
Waheshimiwa wetu ambao mmefika kuomboleza nasi na majirani, hamjambo? Hamjambo tena? Mie naitwa Isabella Hakasa, nikiwa shemejie Cyrus Jirongo, mke wa Timothy Jirongo ambaye ni mkubwa wake Cyrus. Hapa tuko na immediate family members. Japokuwa watoto wake wa karibu hawapo, bado wangali safarini watafika. Naomba kumkaribisha dada
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote, hamjambo tena. Mheshimiwa wetu mama, karibu, pamoja na Mheshimiwa Nabii, mama wetu Elsie, mama aliyejaa ndani ya skati, sisi tunamuita hivyo. Karibu, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Kwanza nashukuru Mungu bali ametutoa mpaka siku ya leo. Pili, nawashukuru wote wale ambao mmesimama nasi, mmekuwa msaada wa karibu katika maisha yetu. Bila nyinyi sijui tungefika wapi. Asanteni sana waheshimiwa wetu, karibuni, tunawapenda tu sana, tunawapenda, karibuni, na tunashukuru kwa kuja kukaa nasi, kuomboleza pamoja nasi. Jinsi mlivyosikia iko tu hivyo, hata hakuna cha kuongeza ama kutoa, lakini tu tunashukuru Mungu. Karibuni sana. Mimi kwa majina naitwa Rose, mimi ndio nayefuata Cyrus kwa mgongo. Tuko na madada wengine sita wako Nairobi, alafu my two brothers tena wako huko, mmoja ako India mgonjwa na mwingine ako Nairobi. So mimi ndio niko hapa pamoja na my in-law na my in-law mwingine. Asanteni sana, karibuni sana.
Wageni wetu waheshimiwa na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Wetu ni huzuni tele, lakini tumefurahi mama wetu kutufikia na wale wote wametufikia hapo mwanzoni na wenye wanaingia, tunawakaribisha wote wajisikie wako nyumbani, kwa sababu nyinyi mmependa Cyrus sana na sisi tumempenda zaidi. Kwa hivyo tukiona mmefika katika hili boma, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaona hata hatuchakuwa upweke. Kwa hivyo nimemkaribisha muingie katika hii boma, mtembee kote kote mkitukumbuka. Asante. Elizabeth Indoshi Samson Jirongo, barikiwe.
Jambo moja tu mtashangaa mwenye nyumba yuko wapi. Tuko na mama katika hii nyumba anaitwa Ann Kanini, ndio mwenye hii nyumba. Hayuko, alikuwa Nairobi na yuko njiani, hata ako karibu kufika Eldoret, anakuja, ako anakuja.
Mheshimiwa wetu, asante kwa kutufikia. Huyo aliye mbele yenu ndiye mtoto ambaye marehemu alimwacha akiwa jandoni, ndiposa ameondolewa jana na yuko karibu nasi. Introduce yourself.
Kwa majina naitwa Sakurai Jirongo.
Yes,
Hapa sijui niseme namna gani, kwa sababu karibu hao watu wote ni marafiki yangu. Sosi huyo tulikuwa naye Vihiga, kijana mdogo huyo Linet, Mama County tulianza naye kitambo wakati wa Federal, ananielewa. Huyu mwanaume hapa Etali tumekuwa naye hapa. Amjambo wote, amjambo tena. Mimi naitwa Agala. Agala ndio mjukuu mkubwa wa boma ya Cyrus Jirongo. Actually Cyrus ananishindia miaka 5. So nimekuwa naye karibu sana. Cyrus mimi tujaiongea Kiingereza ama Kiswahili. Akitaka kuongea Kitiriki alikuwa anaongea na mimi. Kwa hivyo sisi tumemkaribisha, karibuni. Tuko na huzuni, lakini wakati mwingine tunasemanga kuzaliwa ni bahati, lakini kifo ni lazima. Karibuni, feel free, feel at home. Karibuni sana, asanteni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ninasema waheshimiwa wetu karibu, mama wetu Gladys karibu sana, karibu nyumbani, mjisikie mko nyumbani. Mama Elsie Mbola karibu, ndiwi wenyweyo mama wanje ali Mironje. Nawashukuru nyote. Mimi ni mtoto wa ndugu ya baba Cyrus ambaye ni Timothy Chigai. I'm the firstborn to Timothy. Mimi niko hivi kwa sababu ya baba Cyrus. I feel the pain, but I leave everything to God because he's the only one who can comfort us. Thank you for coming to console with us. Feel at home, and may God bless you for your generosity.
Wageni wote namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Protocol observed. Mimi naitwa Viscount Jirongo. Cyrus ni baba. Wakati hii shida ilifika, unajua ni huzuni, kila mtu alilia. We were just here, Jakala akakuja akatujoin. Tunashukuru kamati ambayo ilikuja ilitukimbilia na ikatuokoa. Hatukuonekana upweke kupitia kwa MCA wetu hapa. Na mbunge wetu ametushikilia kama familia. You know, if I don't say this as a family, tunakuwa tunakwazika kwa roho. Huyo mtu mwingine hatajua mbunge wetu amefanya kazi ya maana kwa hii boma. Na hatujalala njaa, tumekunywa maji kwa sababu ya leadership ya mbunge wetu. So cabinet secretary wetu Wanga, mama, karibuni hapa mjisikie nyumbani. Vizuri umekaa mahali Sira alikuwa anakaa. Hiyo kiti ndio Sira alikuwa anapenda kukaa. Na pia na mikutano yake. So wote let us mourn together. Na tuelewe Cyrus ni party leader wa UDP, ako na wafuasi wake, ni kiongozi wa nchi hii na hawezi fanya in isolation, lazima afanye na vyama vingine na watu wengine. So mnakaribisha sana, mjisikie nyumbani. Hatujaleta siasa hapa ya kuja kupiga mtu. Tumesema viongozi wetu ambao tuko nao watulee sisi kama watoto wa hii jamii, ndio ile upweke iweze kutuondokea. Kwa hayo machache, si Mungu ambariki. Karibuni.
Asante. Nataka nilete kamati, wazee watakuja mwisho because mzee atakuwa anapeana mambo yake. Kamati ile ninafanya nayo kazi hapa nyumbani.
Thank you so much, our area Your Excellency, sorry.
Uko na dakika moja
Your Excellency, Madam Gladys Wanga, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Mohamed, Madam Ellis. We have viongozi hapa, waheshimiwa wako hapa. Bernard ambaye ni MCA wetu. We have a committee that was formed here. We have a chairman. Chairman has a problem a bit, but he has solved. He's in charge because he had a problem with the family. I'm the vice chairman. And I want to take short time possible because you have told me, sir, you are on the Mweshi. Committee members, where you are, stand up kindly. I start with this, the family, the sister of Honorable CJ. This also is a sister. This lady here is the treasurer and is the wife of Timothy Jirongo, as she said. Huyu ni pastor wetu, PAG, CS Kachi. Is our pastor Amalemba, where the CJ alikuwa anaenda. Na the immediate church ndio hii Madam Lilian, she's a pastor. Huyu ni mheshimiwa wetu MCA. Alikuwa councillor, but now he's MCA, but ningesema he's a member.
kwa chama ya Jirongo hii.
Chama cha UDP. Utaongea tu, lakini saa hii nataka kukaa time.
Joseph Luingo.
Very good.
Okay, how are you?
But thank you. Madam, we are on you. She's a member.
I'm Winnie Kihima, Community Area Administrator Mbale.
Thank you. Gentlemen, I don't want to call your name.
Thank you, Your Excellency, Honorable Senator from Vihiga, Honorable Mohammed, and Honorable Mama County, Elsie Muhanda, and all other distinguished guests that are here today. My name is Boaz Bulimo.
I'm one of the people that have been with Cyrus from our childhood. Where you are seated in this home is where our things started back in 1964 when we came to settle here. So that history, I'm one of the bearers of that history up to now. So the death of Cyrus is really devastating to us. But we thank you for coming to mourn with us on behalf of the people of Lumakanda and the people of Lugari, the people of Kakamega County. We are happy that you have come to condole with us. Most welcome, and I feel at home.
Thank you.
Asante.
Thank you. Now, thank you, boss. You are one of the members, please.
Endelea tu introduce the speeches. Unajua you are going against my protocol.
Sawa. Please, I'm not allowing kwanza kuongea. Oh, nini. Every person anajua CJ.
Yeah.
Whether amekumold, amekupea business, don't talk here. Sawa. Only introduction.
Bruno Chanda, Sub-County Administrator, Lugari.
Thank you.
Thank you, sir.
No. Eno, nimesahau nani?
Mr. Shisiali, family member, security local.
Thank you. Madam here is also a member because he's representing the DCC. Madam.
Your Excellency Governor, Senators, MPs, and distinguished guests and the family, good morning. My name is Mbinya Wambua, Area ACC. Thank you.
Welcome. Mwesh, welcome. Ah, no, your name. Huyu ni mheshimiwa wetu MCA of the area. So, without much ado, because we have some functions to do, we have some other things to go. Mimi, my name is Crispus Mutali. I don't want to take long. We have a secretary. A secretary of this committee is outside, but anaitwa Akri Malisi is outside. So I take this opportunity to thank you.
Sawa, sawa.
Thank you. Be blessed.
Haya. Na local chief, weka mkono, we have the local chief.
All protocol observed. Good morning. Celestine Maino, Area Chief, Lumakanda location.
Yeah, unajua hawa they are very disciplined. I may stand down because the boss is in the committee. Asante, nataka nichukue nafasi hii nilete wazee. Kwa niaba ya wazee niko na wazee wawili hapa, na mumeona wamemuonyesha ule mtoto. Jana tulikuwa na sherehe kubwa, ilikuwa ni lazima ifanyike kabla Cyrus akuje, tutoe watoto Chandoni kwa hii boma pale nyuma. Watoto wa area hii wengi walikuwa wanaishi hapo, walikuwa wametahiriwa pamoja, so they were not even allowed to cross. Hata huyu mzee was not allowed kuja kwa hii boma mpaka atoe hao watoto. Sasa vile aliwatoa jana, ndio amekuja kuanza kutupatia what next to do. So nitamleta ako na mwenzake, ndio mwenyekiti ya wazee wa Tiriki.
Mheshimiwa na wote ambayo waombolezaji, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu na asifiwe. Mheshimiwa wetu, tunalia na tunalilia katika Yesu. Vile mheshimiwa amesema, mheshimiwa wetu mbunge na wote ambayo mmefika kuomboleza nasi katika area hii yetu ya Jirongo, nasema ni poleni. Tumehuzunika na hakuna cha kufanya, isipokuwa tunasema ni asante kuja kuunga mkono. Vile mheshimiwa amesema, mimi ndio ninalinda area hii yote ya Lugari kwa kazi yetu ya wakili, na ilionekana wakati tulipata simu Jirongo amekufa, tukaona tuharakishe haraka hawa watoto watoke. Tulianzia Makutuba tukakuja Lugari, Sasa tuko hapa, kesho tutaenda kumalizia Chekalini. Kwa hivyo hata sisi pamoja tunaomba mzidi kutuombea, kwa maana tuko huzuni nyingi. Na mheshimiwa, sisi wenyewe kwa mtu wetu kama huyu amekufa njiani, tunakuanga na jambo moja, kwa maana alikuwa ni mtu wenu wa serikali. Mkitupa ruhusa, tunaweza fanya yetu, tunaweza tumia kama wazee wa kijiji kusanyike na tuwaambie ambayo tunaweza fanya kama Jirongo bado hajaingia hapa. Kwa hivyo sijui kama mtatupa ruhusa, na tunaomba tu mheshimiwa, tunakuomba tufanyie hivyo, tupate nafasi tuongee sisi kama wazee wa kijiji wote, alafu tuone tutafanya namna gani, alafu tutakueleza jinsi tunahitaji. Nafikiri siwezi kuendelea mengi. Mimi naitwa Jonathan Kindasi Chesokeli, nikiwa mzee wa hapa nyumbani, ni Lugari, niko hapo karibu Chepkoto. Mzidi kubarikiwa. Asante sana.
Aya, tuko na mzee hapa, hata alikuja naye. Hao wazee ni zaidi ya miaka 90. Watu ya vijana ni zaidi yetu.
Mulembe bosi, mulembe khandi. Nze khwakana sorry. Mimi ni mwalimu na Jirongo ni mwanafunzi wangu. Wakati mimi nilikuja kutoka Eldoret, nilikuwa nafanya huko, nilikuja hapa na shule nikapewa DB ile ya ng'ambo namna hakuwako na any other primary school around here. Nikaenda DB. Jirongo alikuja DB kama mtoto wa kawaida kidogo, lakini kichwa yake ilikuwa na maneno mingi. Jirongo was very intelligent sana. Nilifundisha Jirongo kutoka class 7 mpaka 8, lakini nilikuwa na class ingine huko nyuma. Kwa hii school Jirongo alikuwa anajua hesabu, alikuwa anajua hesabu, hesabu anajua. Na ikaja wakati alikuja now from class 7 aende 8
CPE.
Haraka.
CPE. Standard 7.
Unajua mzee amepoteza network kidogo, ni miaka.
CCB ikakuwa na tabu.
CPE.
Network imeenda. Mleke abe.
Lwasinjikha makhuwa kene malayi kikhali mumbolele kita munjira indayi ta.
Mala, mzee mala.
Inze nyambole waria pepa unasikia. Jirongo alikuja shule yangu from class 1 to class 8. Wakati tulikuwa tunatoka 1 mpaka 8. Mtihani ya Jirongo katika class 8 ndio afanye, alikuwa amejua mambo ya biashara. Jirongo on Friday unamaliza test ya shule zote. And then that day evening Jirongo amekwenda. And then up to Monday atakuja tena class because we never taught Saturday, tulikuwa tunafundisha mpaka Friday peke yake. Na Jirongo akija on Monday, mwaka yake ni class 7, alikuwa amefanya safari mingi sana that weekend. Alikuja na njugu, anakuja na simsim, analetea hata sisi walimu tunakula during break time. He did a very good job for us. Na alikuwa very intelligent kwa hesabu. Hakuna kitu kingine alijua zaidi kuliko hesabu. Mtu anaweza uliza swali.
Asante.
Ndio
Asante. Unajua alikuwa mwalimu wake na amekuwa rafiki yake.
Waje ndiye mimi.
MCA wa area.
Asante sana.
Unajua we are because we will be out there.
Yeah. Wageni wetu, Your Excellency the Governor, karibuni. Deputy Party Leader, karibu. Nyinyi wote si wageni kwangu. Nashukuru mlikuja kunipokea wakati wa kampeni pale Lumakanda kwa market, mkiwa hii timu yote. Nashukuru nyinyi kukuja kulia hero wetu Cyrus Jirongo. Kwa nafasi hii nitaomba kupatia MCA mwenye amechaguliwa kwa chama ya Jirongo. Walichaguliwa MCAs watatu, mmoja ni wa Sinoko Ward, mwingine wa Utumwa, mwingine wa hapa.
Ataongea pale nje tafadhali. Ataongea pale. When the pale.
Watakupatia nafasi ya kuongea.
It's okay.
Mimi nawaambia karibu na mmefanya vizuri kwa kuja kulia na sisi na tunashukuru uwepo wenu. Asante.
Mama, I want to give, because all these are your party people, including Nabila Ngwela. Now, nguvu yangu inaishia hapa, nataka niite deputy party leader. Now, you take over because as now I freeze.
Yes. Family ya Mukhurundu Cyrus Jirongo n'Abaluhya bosi mirembe. Mirembe khandi. Nitse Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga na deputy party leader wa ODM. Kwa sababu ya wageni, wacha niongee Kiswahili. Tuko na wageni hapa. Tuko na chairperson wetu wa chama Gladys Wanga, Mheshimiwa Junet Mohamed ambaye ni minority leader National Assembly. Tuko na Rosa Buyu, Member of Parliament Kisumu. Tuko na Mama Catherine Mumma kutoka nominated senator from Kakamega stroke Kisumu. Tuko na mama wetu Mukhari Itsura Moro Muscat, Mama Elsie, na pia tuko na Director of Communication Etale. Hii ndio timu imekuja leo. Ni chama cha ODM kimekuja kusema pole, na tumekuja kusema pole kwa sababu Jirongo alikuwa rafiki wa Raila Amolo Odinga. Jirongo pia alikuwa rafiki wa chama cha ODM. Mnajua 2022 UDP ilikuwa ndani ya Azimio. Kwa hivyo tunamchukua kama mmoja wetu. Kwa hivyo we have come here as ODM. Let me not go into many things. Mimi mwenyewe nilikuwa na mkutano na wazee wa Tiriki kule Vihiga, na tunapanga siku kabla Jirongo aletwe hapa, tutakuja hapa delegation kutoka Vihiga County, lakini leo ilikuwa ni mambo ya chama. Kwa hivyo hiyo siku tukikuja tutaongea vile mzee umesema mambo ya wazee kutoka kule Tiriki na kule Vihiga County. Kwa vile mnajua kwamba Jirongo alikuwa before wakuje hapa walikuwa wanatoka mahali inaitwa Mirembe hapo karibu na Shamakhokho, si ndio? Between Shamakhokho na Serembe. Hata nilikuwa hapo jana na akakuja huku. Kwa hivyo sisi watu wa Vihiga pia tunalia mmoja wetu, lakini sitaki kwenda kwa mambo mengi kwa sababu hatuna saa. Nikubalie tu wale viongozi ambao wamekuja wasalamie tu kwa sababu ya saa, seme jina yao 1 minute, alafu nitapatia nafasi Mukhari Itsura Murungu Musikati aseme kitu, si ndio? Sasa wacha nianze na Philip, tukikuja hivi.
Naitwa.